Maelfu ya wafanyakazi wa serikali ya Afrika Kusini wameanza mgomo wa nchi nzima kulalamikia mazingira magumu ya kazi na kutaka nyongeza mishahara. Vyombo vya habari vya Afrika Kusini vimetaja mgomo huo kuwa wa kwanza mkubwa kuwahi kufanywa na wafanyakazi wa serikali kwa muda wa muongo mzima. Mgomo huo unatarajiwa kusababisha usumbufu katika utoaji wa huduma katika ofisi za serikali na katika viwanja vya ndege. Wanachama wa muungano wa wafanyakazi wa serikali PSA wamesema kwamba wakifanya mgomo wakati wa saa za chakula na mchana, lakini mgomo huo sasa unaonekana kuongezeka na kupelekea ofisi kufungwa katika miji mikubwa kote nchini Afrika Kusini. Mazungumzo kati ya serikali na wawakilishi wa muungano wa wafanyakazi yamekosa kufanikiwa. Wafanyakazi wanataka nyongeza ya mshahara ya 6% huku serikali ikishikilia kwamba inaweza kutekeleza nyongeza ya 3% pekee. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC inataka viongozi wa dunia na wajumbe wanaokutana katika kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa kuangazia zaidi namna ya kuchangisha fedha kwa ajili ya nchi zinazokabiliwa na migogoro na zilizo miongoni mwa mataifa yanayokabiliwa na athari kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mkurugenzi mkuu wa ICRC Robert Mardini amesema kwamba watu katika mataifa kama Yemen, Somalia na pembe ya Afrika ambapo kuna vita pamoja na migogoro kwa miaka mingi wanakabiliwa na changamoto kadhaa na athari kubwa. Akizungumza na shirika la habari la Associated Press AP katika mji wa Sharm el-Sheikh mjini Misri, Mardini amesema kwamba nchi zenye migogoro ya vita hazipati msaada wowote wa kifedha, hasa Yemen, Somalia na nchi za Sahel ambapo vita vimekuwa vikiendelea kwa miongo kadhaa. Ufaransa imetangaza hii leo Alhamis kwamba inaruhusu meli ya uokozi ya Ocean Vikings kuwashusha abiria wake katika bandari ya kijeshi ya Toulon. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya nje Gerald Darmanin alikosolewa kama jambo lisiloeleweka hatua ya Italy kukataa kuruhusu meli hiyo kutia nanga nchini humo ikiwa imepakiza wahamiaji wenye kuhitaji huduma za dharura. Amesema kutokana na hali hiyo, maafisa wa Ufaransa wamechukua hatua za kipekee kugharamia tabia hiyo isiyokubalika ya serikali ya Italy na kupokea wahamiaji hao. Meli hiyo inatarajiwa kuwasili kesho Novemba 11. Shirika la hisani la SOS Mediterranee linalosimamia meli hiyo limejaribu bila kufanikiwa kupata kibali kuruhusu meli hiyo kutia nanga kwenye bandari yoyote ya Italy baada ya kuwaokoa wahamiaji 234 waliokuwa wanajaribu kuelekea Ulaya. Viongozi wa mataifa ya kusini mashariki mwa Asia wamekutana na mfalme wa Cambodia Norodom Sihamoni wakati wanapokutana na kongamano la mataifa hayo katika mji mkuu wa Phnom Penh. Mfalme Sihamoni amewaambia viongozi hao kwamba anatarajiwa kuwa na nia njema ya ukweli katika utawala wa kikao hicho ili kuimarisha uaminifu pamoja na maelewano. Viongozi wa ASEAN wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kujaribu kuzuia ghasia zinazoendelea kuongezeka nchini Myanmar, huku taifa hilo linaloongozwa kijeshi likikosa kuonyesha nia yeyote ya kukubali mpango wa amani wa mataifa hayo.
အင်းစိန်ဗဟိုအကျဉ်းထောင် အစည်းအဝေးခန်းမ မှာ ပေါက်ကွဲမှု ဖြစ်ပွားစဉ် သေဆုံး ထိခိုက်မှုများရှိခဲ့ပါ တယ်။ အကျဉ်းထောင်ဝန်ထမ်းများနဲ့
Mikutano kadhaa itaanza Ijumaa na itashirikisha wajumbe wa muungano huo wa nchi 10. Rais wa Marekani Joe Biden ataungana na viongozi hao Jumamosi pamoja na viongozi wengine wa dunia. Masuala muhimu yatakayojadiliwa ni mgogoro wa Myanmar, vita vya Ukraine, mgogoro katika bahari ya South China, janga la corona, biashara pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa.